Tayib, baada maelezo hayo Mwenyezi Mungu anamwita tena mtume wake, wa idh akhadha rabbuka, kumbuka Muhammadi pale alipochukua Mola wako, min bani Adama, katika kizazi cha Adam, min dhuhurihim, kutoka katika migongo yao, alichukua dhurriyatahum, kizazi chao, akawekeana nao mkataba. Kizazi cha Adam akawekana nao mkataba juu ya tauhidi yake Allah. Imamu Tabari anasema wadhkur ya Muhammad idh istakhraja rabbuka aulada Adam, pale alipowatoa Mola wako watoto wa Adam, min aslabi abaihim, kutoka katika migongo ya baba zao, fakararahum, akawathibitisha watoto wa Adam, bitauhidihi, kwa tauhidi yake Allah. Kabla hatujaja katika dunia, roho zote Mwenyezi Mungu alizitoa akazikusanya pamoja, akaziuliza alastu birabbikum, mie sio Mungu wenu? Qalu bala, wakasema hapana, wewe ndiyo Mola wetu. Kwa hivyo kila mmoja wetu kabla hajaja duniani alikaririshwa tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhana, na ndiyo maana Mtume akaja akasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa katika fitratul Islam. Fa abawahu, ni baba na mama yake, yuhawidanihi, wanaombadilisha wakamfanya Yahudi, au yunasiranihi, au wanaombadilisha wakamfanya Mnaswara, au yumajisanihi, au wakambadilisha wakamfanya Mmajusi. Lakini katika kuzaliwa, kullu mauludin yuladu ala fitrati lislami wal iman. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akhadha rabbuka min bani Adam min dhuhurihim dhurriya, kizazi chake Adam. Imamu Tabari anatuambia wadhkur ya Muhammad idh istakhraja rabbuka aulada Adam min aslabi abaihim, kutoka katika migongo ya baba zao. Fakararahum bitauhidihi, akawakaririsha tauhidi yake. Wa ashhada ba'dahum ala ba'dhin bidhalika, na akawaweka mashahidi baadhi yao kwa wengine juu ya suala zima la hiyo tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema masaha Allahu dhahara Adama, alipangusa Mwenyezi Mungu mgongo wa Adam. Alipopangusa fastakharaja minhu, akatoa kutoka katika mgongo wa Adam kulla nismatin huwa khaliquha ila yaumil qiyama, alitoa kila mbegu au kila yule mnamwita nani anayepatikana mwanadamu, kila yule alimtoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu akampa ufahamu, akatambua, akawauliza alastu birabbikum, wakasema bala, tunakiri kwamba wewe ndiyo Bwana wetu. Wa ashhadahum, Allah anasema akawashuhudilisha au akawaweka mashahidi ala anfusihim, juu ya nafsi zao, kwa kusema alastu birabbikum, mimi sio Mola wenu. Qalu, wakajibu bala, kwa nini usiwe Mola wetu? Shahidina, sisi tumeshuhudia, sisi tunakiri kwamba wewe ndio arrabbul wahidul ahadu. Ay waqarrarahum ala rububiyatihi, akawakaririsha juu ya uungu wake, wa wahadaniyatihi, na upweke wake. Faaqarru bidhalika, wakalikiri hilo wanadamu.
Waltazamuhu, wakalazimiana nalo. Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Antakulu, alikuwa anataka msije mkasema yaumal qiyamati, siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, sisi tulikuwa na suala hili la tauhidi hatulijui, hatukuwa tunajua sisi nini tauhidi. Kwa hivyo alizitoa zile roho zote za wanadamu akazipa ufahamu kabla ya kuja duniani, ili kuwathibitishia kwamba Allahu ahadun, na wao wakakiri hivyo. Mungu hataki siku ya kiyama kuja kusema mimi habari ya kuwa Mungu mmoja sikuwa nayo, hakulitaka hilo. Kwa hivyo kama mtu amesahau, ndio inakuja Qur'ani kuja kumkumbusha baina ya mkataba wake na Mola wake aliyokuwa amesainiana nao kabla hajaja katika dunia. Tuko pamoja eh? Wa ashhadahum, akawashuhudilisha ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Aliwauliza, alastu birabbikum, mimi sio Mola wenu? Qalu, wakajibu bala, hapana, wewe ndiyo Mola wetu, hatuna shaka yoyote na hilo. Shahidina, sisi tunashuhudia ya Allah. Ay waqarrarahum ala rububiyatihi wa wahdaniyatihi faaqarru bidhalika, wakakiri kuhusu hilo, waltazamuhu, na wakajilazimishana nalo jambo hilo. Allah anaendelea kusema antakulu, alifanya hivyo ili msije mkasema yaumal qiyama inna kunna an hadha ghafilin, sisi tulikuwa katika dunia kuhusu suala la tauhidi hatuna habari nalo. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatushuhudisha kabla hatujaja duniani.